Naitwa Iringamile Metusela, natoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Chanjo. Kwa upande wa uchanjaji wa chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa mkoa wa Arusha, ambapo nilikuwa msimamizi wa kitaifa, hali ya uchanjaji ni nzuri mpaka kufikia jana tu. Mkoa wa Arusha ulikuwa una asilimia 93 kwa walengwa wetu ambao ni wasichana wenye miaka 9 mpaka 14. Kwa kuwa mkoa wa Arusha ni mkoa wenye jamii ya wafugaji, hali ya uchanjaji kwa kweli ilikuwa ni nzuri sana. Wengi walielimika na wakajua umuhimu wa chanjo hiyo. Kwa hiyo walichanjwa watoto wengi sana, na mbinu hasa ambayo tuliweza kutumia kwa ajili ya kuwafikia jamii hii ya wafugaji ilikuwa ni kuwaelimisha wale viongozi wa kimila ili waweze kupata elimu hiyo. Pia tulitoa matangazo kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama redio na televisheni, na matokeo yake wengi walihamasika na walichanja kwa wingi. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo yalikuwa ni magumu kufikika kwa mkoa wa Arusha, tuliweza kuwafikia watu wa huduma, walienda maeneo kwa kutumia bodaboda katika maeneo ya wafugaji na wakawakusanya wale walengwa na wakatolewa chanjo. Kwa kuwa tulitoa elimu kwa viongozi wa kimila, viongozi wa kimila walitoa ushirikiano mkubwa sana kuweza kuwafikia walengwa na kuwapatia chanjo hiyo ambayo ni muhimu, inazuia saratani ya mlango wa kizazi.
Mimi naitwa Situ Muhunzi. Nimekuwa msimamizi wa kitaifa wa mazoezi haya ya chanjo kama mara tatu sasa, na kipindi hiki tumeweza kusimamia mkoa wa Tabora, ambapo mkoa wa Tabora tulikuwa na walengwa wasichana wenye umri wa miaka 9 mpaka miaka 14 kwa idadi ya 309,000. Lakini kwa mafanikio makubwa sana ambayo tumeweza kupata mpaka imefikia siku ya jana, tumeweza kupata asilimia 91 ya walengwa wetu wote ambao ni watoto 282,111 waliweza kuchanjwa wa umri wa miaka 9 mpaka miaka 14. Kwa hiyo hayo kwetu ni mafanikio makubwa sana. Mbinu ambazo tumeweza kuzitumia ili kuwafikia watoto hawa, tumeweza kushirikisha viongozi wa jamii, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wale wenye watendaji wa kata, lakini pia tumeweza kushirikisha walimu, ambapo tumeona watoto wengi kwa asilimia kubwa wanapatikana mashuleni, shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo tuliwashirikisha walimu, walimu waliweza kushiriki kwa nafasi yao na wametufikisha kwenye asilimia 91 ambayo tumeondoka nayo Tabora. Lakini kwenye jamii vile vile tumeweza kutumia wale viongozi kuhamasisha jamii. Kwa kila kiongozi aliweza kuhamasisha jamii yake ambayo iko kwenye eneo lake, na mwitikio ulikuwa ni mkubwa ambao tuliona mpaka wazazi wanaitafuta hiyo chanjo, wanaweza kuulizia wahudumu wale wa afya kwamba chanjo hii inatolewa kwenye vituo au inatolewa mashuleni tu. Lakini chanjo imeweza kutolewa mashuleni na imeweza kutolewa kwenye jamii mahala pote ambapo watoto wa miaka 9 mpaka miaka 14 waliweza kupatikana. Lakini Tabora kuna mapori, kuna misitu mingi, kuna misitu mikubwa. Huko nako pia watu wanaishi, lakini viongozi wa kule kwa sababu walishirikishwa vizuri, wale viongozi wa mila wa Kisukuma ambao wanakaa kwenye mapori, na wenyewe walielewa vizuri na walielimisha jamii yao ya Kisukuma, na yenyewe iliweza kupata chanjo kwa asilimia kubwa. Ukiangalia kwa chanjo hii, Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo imechanja wasichana wengi kwenye jamii. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jamii ilielewa vizuri na iliweza kupokea kwa mwitikio mkubwa ambao waliweza kutupa mafanikio tuliyoyapata.
Naitwa Mwinyi Mgamba, ni msimamizi wa kitaifa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Nilikuwa msimamizi katika mkoa wa Rukwa. Kwanza nianze kwa kusema na kusisitiza kwamba tumepokea mwitikio mzuri kutoka kwa jamii, japokuwa jamii ya Rukwa kuna baadhi ya mila zilikuwa potofu kama za kuamini kwamba hii chanjo inaweza kuleta madhara au inaweza ikamwathiri afya ya binadamu kwa kiasi kimoja au kingine. Lakini tuliendelea kuelimisha vizuri na mwitikio mkubwa. Tulikuwa tumeplani kuchanja watoto karibu 144 na 102 na tukaweza kufikia watoto 128,090. Hii ni sawa na asilimia 89 kama pointi 4. Kwa hiyo nitangulize kusema kwamba mwitikio umekuwa mzuri na watu wameupokea vizuri.
Na lengo kama sisi watumishi wa serikali, lengo kuhakikisha kwamba wanaweza kupata hii chanjo na kujikinga na hii saratani ya mlango wa kizazi. Ujumbe wangu kabisa kwa jamii, naomba watu waondoe zile zana potofu, waamini hii chanjo iko salama na imethibitishwa na mamlaka yetu ya TMDA na iko salama, na kwa dozi moja ni salama na ina uwezo wa kukinga saratani ya mlango wa kizazi.